Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mrs. Cole kutoka Women's Prayer Temple. Nina ujumbe mzuri kwa ajili yako, ujumbe unaohusiana na maombi ya kuugua, kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akalibariki neno lake likawe baraka kwa maisha yetu. Nitasoma ujumbe katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, hata baada ya siku zile mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatufundisha vitu vingi hapa kwa maisha yetu ya sasa. Tunaweza kuona kwamba hawa wana wa Israeli walienda Misri wakati ule kupitia Yusufu alivyoenda kule baada ya kuuzwa na ndugu zake. Habari hiyo tunaikumbuka. Kwa hiyo walivyoenda kule utumwani, walivyoenda kule Misri, baada ya yule Farao sasa, yule mfalme wa Misri kufa aliyekuwa akiwafahamu, akaja mfalme mwingine ambaye hakuwa anawaelewa wala hakuelewa mchango wao ulikuwa ni nini, wala hakumjua tena Yusufu. Kwa hiyo wakajikuta wametengwa, wakajikuta wako katika hali mbaya, mateso, kutumikishwa, na mambo mengi. Historia yao tunaielewa. Walihangaika kwa mahangaiko mengi, kupigwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa sasa baada ya kupitia hiyo changamoto waliugua, yani waliumia kwa sababu ya ule utumwa. Mtumwa hana uhuru, ni mfungwa, yani tuseme ni mfungwa. Ana mipaka, anapewa marufuku kufanya hivi, marufuku kufanya vile, hawezi, hata akijaribu kujikwamua labda hawezi. Huyo ni mfungwa. Sasa hawa wana wa Israeli waliugua kwa sababu ya ile hali waliokuwa wanaipitia, wakalia. Hawakulia tu hivi, bali walilia mbele za Mungu wakiomba msaada. Maana yake hapa waligeuka kuacha kumwangalia yule Farao ambaye alikuwa akiwatambua. Sasa maana yake inaonekana ya kwamba wakati yule Farao aliyekuwa akiwatambua alipokuwepo, hawakuwa na wazo kwamba Mungu anaweza kuwasaidia. Kwa hiyo waliamini yule atawalinda. Lakini baada ya yule kufa sasa, hali ilivyobadilika, wakalia mbele za Mungu, wakageuka sasa kuona ya kwamba kumbe Mungu ndiye tumaini letu pekee, hatuna mwingine. Wakalia na kile kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Na Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe upo wakati unapokuwa umepitia changamoto nyingi, mambo magumu ya kukuumiza, ya kukufanya ukose raha, ya kukufanya ukose tumaini, ya kukufanya ushindwe kuendelea mbele, ya kukufanya uwaze. Huo sio wakati wa kuanza kulalamika, sio wakati wa kuanza kujielezea mbele za watu, Sio wakati wa kuanza kukata tamaa, kuona dunia yote imekuacha, kuona hali sasa zimebadilika, huwezi kuendelea tena. Hapana, huo ndio wakati mzuri wa kumgeukia Mungu, wa kulia mbele za Mungu, wa kumtazama Mungu, wa kumwangalia Mungu, wa kumwomba Mungu. Na Mungu ni mwaminifu. Anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Sio uongo. Upo wakati ambao unatakiwa umuite Mungu. Upo wakati wa shida ambao unaweza kumgeukia Mungu, na sio kuishia tu kulalamika, kuishia kuridhika labda, maana wapo wengine ambao huwa wanaridhika na zile hali ambazo wanapitia. Unakuta anapitia shida ngumu, vifungo, anasema hii hali ni ya kwangu, ameizoea. Hii hali ni yangu, maisha haya ni yangu, mateso haya ndiyo niliyoandikiwa na Mungu. Kumbe ni vifungo vya shetani. Hii sio sawa. Tujifunze kupitia wao wenzetu wana wa Israeli. Waliteseka, walipigwa, walitumikishwa katika hali ngumu, walikosa chakula, waliishi maisha magumu ya shida ya utumwa. Lakini walipogeuka kumlilia Mungu, kilio chao kilifika juu ya Mungu na Mungu alisikia. Sasa na sisi tujifunze katika hali zetu mbaya, tusivumilie, tusivumilie changamoto, tusivumilie shida, tusivumilie kuwa watumwa. Zipo changamoto zingine ni ngumu. Mtu anaona ni sawa, anahangaika na magonjwa, anaona ni sawa, hii hali ni yangu, nimeandikiwa hivi. Maisha haya ni yangu, nimeandikiwa hivi. Hapana. Upo wakati wa kumgeukia na kumlilia Mungu ili Mungu alitimize lile agano lake. Na sisi tu uzao wa Ibrahimu, tu warithi wa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu huwa analikumbuka agano. Je, unapopitia changamoto ngumu unafanya nini? Unafanya nini? Unapopitia magumu katika familia, magumu katika hali yoyote ile, kiuchumi, kindoa, watoto, unafanya nini? Yale ni maumivu, unafanya nini? Je, unaanza kutangaza kwa watu wakusaidie, wakuhurumie? Je, unaweka tumaini lako wapi? Hawa wana wa Israeli kabla ya kugeuka kumwangalia Mungu walikuwa wameweka tumaini lao kwa mwanadamu. Tunaambiwa tusiweke tumaini letu kwa wanadamu, tuweke tumaini letu kwa Mungu, Mungu mwenye uweza. Wanadamu hawana nguvu ya kukusaidia, hata misaada yao huwa ina mwisho. Mwanadamu hawezi kukusaidia kila siku, akakusaidia leo, baada ya muda ukarudi tena akakusaidia, baada ya muda tena ukapata shida akakusaidia. Atachoka, lakini Mungu hachoki. Tena wapo wengine unapowaomba msaada wanatumia ile nafasi kutangaza, yule msimuone vile amefanikiwa labda kwa sababu yangu. Saa zingine wanaweza kusema hata maneno ambayo yanaaibisha, ya kuaibisha, ili tu kujipatia utukufu wao. Hao ni wanadamu, lakini ni tofauti na Mungu. Baraka ya Mungu inadumu. Baraka ya Mungu haina majuto.
Baraka ya Mungu haijivuni, ni ya milele, ni ya kudumu, haina malipizi. Lakini mwanadamu akikusaidia, ujue iko siku atategemea pia naye msaada wako. Lakini pia tunaambiwa amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu na kumsahau Mungu. Kufanya tu mwile mtu ndio tumaini lake. Hapana. Mungu hapendi, anapenda tumtumainie yeye peke yake. Utukufu wa kwake usilingane na wa mwanadamu, na ndiyo maana baraka ya Mungu ni ya kipekee. Wengi wamejieleza kwa watu katika shida zao, wakajikuta wametangazwa, hamna siri tena. Wakajikuta wanaaibika, wakajikuta wanaona aibu na kuona vibaya kwa sababu mambo yao yamejulikana. Lakini msaada wa Mungu ni wa kudumu, tena ni msaada wenye baraka nyingi. Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kugeuka, kuacha sasa kung'ang'ania vitu ambavyo havina msaada. Tuache sasa kushikilia vitu ambavyo vinazidi kutuweka mahali pamoja. Wapo watu wameshikilia misimamo yao ambayo haiwasaidii, inawazungusha eneo moja hilo hilo. Ni wakati sasa wa kubadilika, ni wakati wa kuachilia, ni wakati wa kujua njia ipi ni sahihi, njia ipi si sahihi. Wana wa Israeli walielewa kwamba sasa ni wakati wa Mungu pekee kumtegemea, ni wakati wa kumlilia Mungu. Sasa tukiendelea katika Biblia, kitabu hiki cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua maumivu yetu. Kumbuka, hatukuumbwa na mwanadamu, tuliumbwa na Mungu. Ana uchungu na sisi kama viumbe vyake, anatujua. Biblia inasema tangu tupo tumboni mwa mama zetu alitujua. Na hapa neno linajieleza wazi kwamba anasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Wasimamizi wao ni wale watu ambao walikuwa wanawaongoza katika zile kazi nyingi, wanawatumikisha, walikuwa wanawapiga, wanawaua, wanafanya vitu vingi. Anasema maana nayajua maumivu yao. Mungu peke yake ndiye anayejua maumivu yetu, sio mwanadamu. Kamwe usipoteze muda kujieleza kwa mwanadamu ili akuhurumie. Mwanadamu hana huruma, hana msaada, hana uweza wa kubeba mambo mengine. Yapo mengine yanamwangalia Mungu peke yake. Mungu anasema mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi ile njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Wamisri katika Biblia inaonyesha ilikuwa ni nchi ambayo hawa wana wa Israeli kihistoria walikuwa mateka kule. Sasa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, hawa walikuwa ni makabila ya watu ambayo yalikuwa ni maadui wakubwa wa Israeli na yalikuwa ni ya mataifa yenye nguvu. Yalikuwa ni habari za vitisho. Mfano, wengi tunajua habari ya wachawi inaogopesha. Ukisikia mapepo, ukisikia majini, ukisikia majeshi ya ibilisi, ukisikia nguvu za giza. Sasa haya mataifa haya makabila yalikuwa na nguvu tishio, ndo kama hivyo. Sasa Mungu akawaambia kwamba nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri. Kwa nini mkono wa Misri? Wakati huo wa Misri ndio waliokuwa wakiwatumikisha. Kwa hiyo Mungu, baada ya wao kumlilia Mungu, Mungu aliahidi kuwatoa pale katika nchi hiyo ya Misri ambao walikuwa watumwa, kuwapeleka katika nchi yenye baraka. Anasema nchi njema, pana nchi ijayo maziwa na asali. Mahali yani awatoe pale awapeleke kwenye baraka zao. Lakini sehemu hiyo ya baraka pia ilikuwa inamilikiwa pia na hawa haya makabila yenye nguvu. Kwa hiyo Mungu alidhihirisha kwamba anao uwezo wa kuwatoa pale akawapeleka kwenye milki ingine ambayo ina baraka zaidi, na haijalishi pale kuna nguvu gani ambayo inatumika. Mungu aliahidi kuwapandisha, aliahidi kuwainua, aliahidi kuwaokoa, aliahidi kuwainua. Kwa hivyo na sisi tunajifunza kupitia neno hili. Kwanza tunajua ya kwamba Mungu huwa anasikia. Pili, anatujua. Kwa hiyo hata maumivu yetu yale tunayopitia Mungu anayajua. Tunapogeuka kumtegemea yeye, tunapogeuka kumlilia yeye, tunapogeuka kuweka tumaini letu kwake na kumuomba, anasema hushuka kutuokoa na ule uteka ambao tunakuwa tunaupitia, ule uteka ambao mtu anakuwa anaupitia. Na sio tu kushuka, basi yeye humtoa mtu na kumpandisha, kumweka mahali ambapo penye baraka. Haijalishi nani amesimama mbele yake, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni wachawi, iwe ni nguvu za giza, pando la aina yoyote, Mungu analiharibu. Anaendelea kusema mstari wa 9, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso yao Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao kwa wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Alimchukua Musa akamtumia kuwa lango la kutoka katika ule utumwa. Na tukisoma katika Biblia tunaona kwamba walitoka, Musa alitoka nao wote. Lakini sisi wakati huu tunaye Musa wetu. Maombi. Mungu ametupa neema, ametupa kibali cha kuzungumza naye kupitia maombi. Hawa waliomba, walilia, waligeuka. Na sisi tunayo neema ile ile kama hawa walikumbukwa, na sisi tu agano la wana wa Israeli, tu wazao wa baba yetu Ibrahimu. Kwa hiyo tunapokutana na changamoto ngumu, tunapokutana na magumu, tunapokutana na mambo magumu, hatuna namna. Jambo ni moja, geuka. Acha kuamini nguvu zingine, acha kuamini wanadamu, acha kuamini mambo yasiyo na maana. Wapo wengine wameweka matumaini yao kwa waganga, wapo wengine wameweka matumaini yao kwa watu. Hapana, tumaini tuliweke kwa Mungu pekee aliyetuumba. Mwanadamu hana maana. Weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu atafanya njia ya kukutoa. Kamwe usivumilie mahali ulipo. Ni wakati wa kuchukua hatua. Wana wa Israeli walichukua hatua, walilia kwa maombi, walimlilia Mungu, na Mungu alipowaangalia aliona kweli wanahitaji msaada. Hivyo na sisi tujifunze kugeuka, tujifunze kumlilia Mungu, tujifunze kuweka tumaini letu kwa Mungu. Tuache kutumainia watu, bado Mungu anaweza kutuvusha. Haijalishi mbele yako kasimama muhiti wa aina gani, haijalishi amesimama nani, baraka yako mbele za Mungu iko pale pale, iko pale pale. Usiogope, ni wakati wa kumgeukia Mungu. Mungu awabariki. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya neno hili, na kama upo ambaye hujaokoka, unataka kugeuka, kuacha njia zako mbaya na kuamua kuweka tumaini lako kwa Mungu, basi fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, nimelisikia. Kumbe upo wakati wa kugeukia wewe, nami ninatubu leo, ninaomba uniangalie kwa upya, nisamehe maovu yangu niliyofanya kwa kujua ama kutokujua. Nitakase moyo wangu, ondoa dhambi zote. Kuanzia leo na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uniongoze katika maisha yangu yote, univushe, unitoe katika uteka wa Ibilisi, niweke na uandike jina langu katika miliki yako. Baba, najikabidhi mikononi mwako, maisha yangu yote uiongoze wewe. Kuanzia leo napokea wokovu wako mpya. Asante maana umeniokoa. Basi utakaposema sala hii, wewe umeokoka. Geuka kweli kweli, acha dhambi, acha mabaya, acha viburi, acha jeuri. Mungu anapenda watu wanaojinyenyekeza na kuamua kugeuka kweli kweli, ndipo huwaokoa. Mungu akubariki. Asante.